Kutoka katika uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa, mchezo ambao utafanyika mchezo wa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly kesho majira ya saa 3 za usiku. Kama unavyoona mnyama wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akifanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja huu hapa kwa ajili ya kumvaa mnyama Simba Sports Club. Lakini unajua huu ni mchezo wa hatua ya robo fainali, unakuwa tofauti na michezo ambayo imepita. Katika hatua kama hii msimu uliopita unaweza kuona VAR kesho inaweza ikatumika kama unavyoona dude lake lipo hapo. Kule kuna video, kuna chumba ambacho maalum kwa ajili ya watu wa VAR wa video assistance referee. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao unavuta hisia ya watu wengi na umewekewa umuhimu mkubwa kama unavyoona hapa dude la VAR lipo kwa ajili ya kuamua mchezo huu wa mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo kesho yoyote ambaye anaweza kupata nafasi kwa ajili ya mchezo huu wa kesho anaweza kutumia nafasi vizuri. Zile janja janja nyingine ambazo tunaamini zinakuwa zinafanyika labda katika michezo mingine, katika mchezo huu inakuwa ngumu kuona. Marco Mzungu, ukitazama kule wachezaji wote full squad, Simba ikiwa imeanguka na full squad ya wachezaji ambao jeshi kamili kuelekea katika ule mchezo. Kwa upande wa magolikipa Aishi Manula tunafahamu wakati yupo timu ya taifa kule dhidi ya mchezo wa Bulgaria alipata majeraha. Kwa hiyo makipa watatu unaweza kuona pale wote wapo na wakiwa wanafanya mazoezi ya mwisho. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao unaweza kukosa Simba ikiwa na full squad, lakini kasoro wale ambao Ahmed Ally alisema mtu kama Aubin Kramo anakosekana katika mchezo, lakini katika wachezaji wengi ambao tunaona wamekuja hapa nikiangalia kwa mbali bwana wadogo sijawaona, siwaoni hapo wakina Ladack Juma Chasambi, simuoni mchezaji kama Karabaka, simuoni kwenye mazoezi hayo ya mwisho, lakini nadhani ni wachezaji hao tu ambao wanakosekana, lakini kwa wale wachezaji ambao mara nyingi tumewazoea wote wapo hapa. Hii ni Spoga Online kutokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, Mwintu Brigade.